Zaidi ya watu 30 wameuawa na wengine 100 kujeruhiwa katika mapigano ya silaha yaliyotokea katika jiji la Sweida, Syria, mji wenye wakazi wengi na madhehebu ya Druze, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Syria iliyotolewa mapema leo Jumatatu, Julai 14, 2025, ikiwa hii ni sehemu ya mfululizo ya machafuko ya kidini yanayoendelea kuutikisa mkoa huo. Ghasia zilianza baada ya mfululizo wa matukio ya utekaji nyara, ikiwemo utekaji wa mfanyabiashara wa Druze siku ya Ijumaa kwenye barabara kuu inayounganisha Damascus na Sweida, kwa mujibu wa mashuhuda. Tukio hili ni la kwanza kuripotiwa la mapigano ya kidini kuzuka ndani ya jiji la Sweida lenyewe ambalo ni mji mkuu wa mkoa unaokaliwa na zaidi ya watu wa madhehebu ya Druze. Mtafiti wa masuala ya Druze anaishi Sweida na mwendeshaji wa tovuti ya Suwayda24, Rayan Marouf alisema, nukuu, "Mzunguko huu wa vurugu umefikia kiwango cha kutisha, endapo hautokomeshwa tunakaribia kushuhudia umwagaji mkubwa wa damu." Mwisho wa nukuu. Mapigano hayo yamehusisha wapiganaji wa kikabila kutoka jamii ya Wabedui na wanamgambo wa Druze na yamejikita katika kitongoji cha Makwas mashariki mwa Sweida, eneo linalokaliwa na Wabedui ambalo lilizingirwa na kundi la wanamgambo wa Druze kabla ya kudhibitiwa nao. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Syria imesema kuwa vikosi vya serikali vitaingilia kati moja kwa moja ili kukomesha mapigano hayo, huku ikiomba ushirikiano kutoka kwa makundi ya wenyeji katika jiji hilo la Druze. Wakazi wa mji huo wameripoti kuwa wapiganaji wa Kibedui pia walishambulia vijiji vya Wadras vilivyoko magharibi kaskazini mwa Sweida. Chanzo cha kitabibu kiliambia Reuters kuwa miili ya watu wasiopungua 15 ilifikishwa katika hifadhi ya maiti ya serikali ya Sweida, huku zaidi ya watu 50 wakiwa wamejeruhiwa, baadhi yao wakiwa katika hali ya mahututi na kuhamishiwa katika jiji la Dera kwa matibabu zaidi. Tukio hili linaashiria kurejea kwa machafuko ya kidini nchini Syria, ambapo hofu na miongoni mwa makundi machache imeongezeka tangu waasi wanaoongozwa na makundi ya Kiislamu walipomuondoa madarakani Rais Bashar al-Assad mwezi Disemba na kuunda serikali ya vyombo vya usalama wao. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kupata updates mbalimbali.